Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na siku ya wafanyakazi duniani ambayo husherekewa kila mwaka Mei Mosi duniani, ambapo Tanzania mwaka huu maadhimisho kitaifa yalikuwa mkoani Dodoma na mgeni rasmi akiwa ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Channel 10 imefika katika eneo la Kariakoo ambao linawajumuisha wafanyabiashara ndogo ndogo wa jumla na rejareja wakiendelea na shughuli zao za kila siku za kujiingizia kipato, lakini baadhi yao wakionekana kutoelewa chochote kuhusiana na siku hiyo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wafanyabiashara wadogo wametoa maoni yao kuhusiana na siku hiyo pamoja na kutoa wito kwa serikali kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa wenye biashara ndogo ndogo ili kuinua kipato chao.
Sikukuu hii naizungumzia kwa ni sikukuu ambayo sisi wafanyakazi tuna changamoto. Kwa hiyo matajiri wetu waelewe jinsi gani tunawafanya kazi na serikali iangalie maslahi ya wafanyakazi, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajituma na kuangalia familia zetu kwa ajili ya kazi yetu tunayoifanya.
Unajua, kwa sisi ambao tuko katika hali ya chini kwa ufupi, unaona. Kwa hiyo ni kulala nyumbani kwa kweli da inakuwa ngumu sana. Unaona? Na kama unavyojua kwamba kwa mfano kama sisi ambao tunaendesha bajaji za watu, unaona? Changamoto inayotukuta kwa sisi hapa kwamba kila siku inapoenda kwa Mungu lazima bajaji ihesabike. Umeenda hujaenda, bosi haelewi. Ushanielewa? Kwa hiyo huwezi kumwambia bwana kulikuwa na siku.
Kwa kweli ni sikukuu, sio kwa matajiri tu, hata kwa maskini. Kama unavyoona hapa mjini kwenyewe watu wengine wamepumzika wakiwa wanafanya mikakati ya kuanza kesho Jumatatu. Kwa kweli sikukuu ni nzuri tu, haina matatizo yoyote, na kila la heri kwa kila mtu ana enjoy sikukuu ya leo.
Kwa wafanyakazi wadogo wadogo hawezi kupumzika, kuna mtu mwingine na familia. Hii sikukuu ya wafanyakazi wa serikali inafaa wafanyakazi wa serikali na wenye makampuni ndio wanapaswa kupumzika, lakini mfanyabiashara ndogo ndogo kama hizi hapa hizi hawezi kupumzika, wafikia hata kulania hata akifika nyumbani.